Duniani kuna mambo mengi na mapito mengi. Mimi kabla ya nilikuwa naona vizuri tu, dunia ilikuwa naiona, watu nilikuwa nawaona, lakini baada ya mbele sasa naona kiza. Siwezi kulaumu kwa sababu kiimani najua kwamba Mungu yupo na nipo naye mpaka sasa hivi, ila vikwazo ninavyopitia
Shida ilianza lini? Umesema ulikuwa unaona vizuri. Ilikuwaje hiyo siku mpaka ukajua kabisa kwamba hauoni? Shida ilianzia wapi? Kama unaikumbuka vizuri ili na sisi tuweze kuelewa.
Siku ambayo nimegundua tatizo ni siku hii nilipewa mkataba kutoka kazini. Nilikuwa nafanya kazi Masaki. Nimechukua ule mkataba. Sasa kwenye mkataba kuna vigezo na masharti. Mimi nilichukua tu nikasema nitaenda kuupitia nyumbani. Wakati na ufungua ule mkataba nasoma, ndo nikaja kugundua kwamba kuna jicho moja halifanyi kazi. Kadri ninavyozidi kusoma ule mkataba ikawa macho yanafifia. Baadaye nikaja kugundua kwamba jicho moja halioni. Nikachukua hatua kwenda hospitali, kwenda kupima, wakaniambia kwamba hii ni pressure na hapa moja lishaondoka tayari, na hili jingine muda na wakati wowote litaondoka. Ni kweli, badala ya kufuatilia na jingine likapotea. Kwa hiyo nikawa yote mawili hayafanyi kazi.
Na ilikuwa mwaka gani? Yaani ulikuwa unaona kwa miaka, yaani ulikuwa na miaka 30, 20, 19, ili tuelewe. Maana umesema ulikuwa unaona. Ilikuwa ni ukiwa na labda ni muda gani? Ukiwa na miaka mingapi?
Yaani mwanzo wa tatizo sio?
Tatizo lilivyokuanza kabisa, jicho la kwanza kutokuona.
Mwanzo wa tatizo sio muda sana, ni 2020.
2020. Kwa ni juzi kati tu hapa.
Ni juzi kati.
Okay. Na maisha yako yalikuweje? Ulikuwa una mke, ulikuwa una familia, ulikuwa unafanya kazi kabla ya hilo tatizo kukupata?
Yeah, nilikuwa na mke na watoto wawili.
Okay.
Nilikuwa naendesha familia kupitia kazi niliyokuwa naifanya. Lakini badala ya mtihani ikawa kila kitu kimepotea.
Okay. Mke wako acha niulize, yupo au hauko naye tena?
Badala ya tatizo mwanamke ameondoka,
Mwanamke akakuacha.
ameniacha.
Hapo sasa alivyoondoka, hapo umeondoka, wamekuachia watoto au umeondoka na watoto?
Mtoto mmoja nilikuwa naye, nilimsafirisha nikampeleka kwa mdogo wangu wa kike, ila mmoja badala ya malumbano ya hapa na pale alinisusia pia, nikakubaliana naye nikamchukua mtoto, lakini baadaye akawaza akagundua kwamba mtoto bado mdogo, akadai nimrudishe, nikamrudisha. Kwa hiyo mtoto mmoja naye mmoja nimempeleka kwa mdogo wangu.
Baada ya macho kupoteza nguvu, ninajua kabisa uwezo wako wa kutafutaji sio kama ule wa mwanzo, inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna mambo ya hospitali, kuna mambo ya maisha. Unaendeshaje maisha kwa sasa? Unawezaje kumudu maisha kwa sasa?
Hili ndio swala ambalo imepelekea mpaka kupoteza mke na watoto. Utafutaji imekuwa kipengele sasa hivi.
Utafutaji umekuwa mgumu, sio mgumu tu, hakuna utafutaji. Siwezi kutafuta kitu tena sasa hivi.
Sasa nani ambaye anakusaidia kwenye issue zako za kila siku? Na mtoto unamlea vipi huku ukiwa hauoni?
Unajua Mungu acha apewe sifa. Sina kazi, sina kibarua, lakini ile jamii iliyonizunguka na iliyokuwa inanijua kabla ya wale ndio wanaonipa 200 200 mimi.
Okay. Wow.
Wananipa 200 200, nakusanya, nikiletewa kesi za mtoto napeleka. Kwa sababu kwa sasa imekuwa maisha ni magumu, magumu kabisa. Mke nimepoteza na ndio babu wangu ule. Watoto wameondoka, utafutaji mgumu. Kwa hiyo maisha yamekuwa yamedrop, yamekuwa chini kabisa kiasi kwamba wakusaidiwa kila kitu, hususani hapa mpaka maisha ya malazi yamekuwa kipengele. Yamekuwa kipengele kabisa. Hapa kuna mama mmoja ambaye ana frame, amekodi frame. Kwa hiyo kwenye upande wa malazi kwamba ananiambia kwamba sasa hivi ikifika saa 12 asubuhi frame yangu nafungua, ila kikiingia kiza saa ana nafunga saa 3, kiingia kiza basi uhuru wa kwako. Kwa hiyo kiingia kiza mimi niko kwenye frame, lakini 12 asubuhi inabidi nitoke. Nimekubali kwa sababu sijajua Mungu kaniandalia kitu gani, na kwa sasa mazingira yangu magumu.
Naam. Kwa upande wa hospitali walisema macho hayawezekani tena kabisa, au kuna hope au kuna matumaini kidogo kutokana na madaktari walivyosema?
Hospitali bado naenda, bado naenda hospitali pale napopata pesa naenda, ila majibu yao kwamba hii ni pressure, pressure imekula misuli yote. Sasa kuna dawa ambazo nimeandikiwa, hizo dawa hazina guarantee, sio dozi, yani hiyo ni
Sio kwamba ni uhakika zita.
hizo ameniambia zina balance, zina uwezo wa kurudisha kidogo tu, lakini sio tusitegemee kwamba kama tutarudi kama kawaida. Tutarudisha kidogo tu endapo tutazingatia zile dawa, na dawa hazihitaji kuachwa. Ukiacha ndani ya wiki, ukienda tena unakuta pressure imepanda, imepanda.
Ni shilingi ngapi hizo dawa?
Dawa kuna tuseme kama 70,000.
70,000.
70,000 unatumia kwa wiki moja na nusu, 70,000, kwa sababu kuna kichupa 22,000, kuna kichupa 20,000, kuna kichupa tena 30,000.
Yeah. Kwa matumizi hapo ni kama shilingi ngapi kwa mwezi?
Naam. Unajua kinachonifurahisha ni kwamba Wasafi Sunday Worship inasikilizwa na watu wengi sana. Wasafi Sunday Worship inasikilizwa na watu wengine hata hawapo Tanzania. Na kuna madaktari, kuna wajuzi wanasikia hili swala. Kwa hiyo inawezekana wakati tunaongea akasikia mtu fulani ambaye anaweza akawa na solution ya hili jambo. Lakini kama tunavyojua mkono wa Mungu hufanya kazi kwa namna tofauti tofauti, huwezi jua mlango wako utakuwa uko wapi. Lakini sisi kama Watanzania tunatakiwa kuwa mikono ya Mungu duniani, kuwasababisha watu wengine wauone ule wema wa Mungu. Na hivyo basi mimi Suzette pamoja na Watanzania wengine tumguse huyu bwana. Sisemi hajaniomba wala hajafanya kitu, ila mimi Roho wa Mungu ameniongoza tumguse huyu bwana kwa namna moja au nyingineyo. Je, tutamgusaje? Una simu ndugu yangu? Una simu?
Namba ya simu. Namba ya simu unayo?
Kaka, una simu?
Simu ipo, simu nayo, na kwa sababu zamani nilikuwa kidogo niko vizuri vizuri, hata namba za benki zipo.
Simu unayo? Sasa fanya hivi. Taja namba ya simu ambayo watu wa Mungu wanaotusikiliza na wanaotutazama Wasafi TV wakiguswa wanaweza kukufikishia baraka zao. Tutajie hiyo namba tafadhali.
Asante. Namba ni 06 53 044 23 5 mwisho. 06 53 044 23 5 mwisho. 06 53 044 23 5 mwisho.
Asante.
Amen. Au kuna mtu maybe labda kuna mtu anayetaka kumsaidia hapa.
Hapo imani yangu.
Anybody? Ukibarikiwa, ukiguswa. Lakini kabla sijakuacha hapa uondoke, nataka kujua kitu kimoja. Mke wako baada ya kujua kwamba umepata tatizo la kuona, alikwambia atasimama na wewe? Mlikubaliana kwamba hata kuacha, au kuanzia ulivyopata tu ile tatizo yeye akaamua kuondoka?
Huyu binti badala ya tatizo alikuja kubadilika, kwa sababu kwa upeo wake wa kufikiri akagundua kwamba maisha yashakuwa magumu tayari. Kwa akajua kabisa kwamba hapa akiendelea kuwa na mimi hatuweza kupata majibu. Kwa hiyo cha msingi akaona ile ya kazi gani ile kwamba sitaki kuumiza akili. Akapushi kwa design hiyo bila kujua kwamba kuna watoto nilishazaa naye, ili wakaona. Na badala ya kumng'ang'ania, kuna baadhi ya vitu ilikuwa anafanya mpaka nikaja nikagundua kwamba mimi huyu nikiendelea atakuja kunifanya kitu kibaya, kwa sababu mimi nilikuwa nimelizia kwa vituko vyote alivyokuwa anafanya, kwa sababu mimi si ndo nayeumwa, nilikuwa nimelizia kila kitu anachokifanya. Sometimes anafanya vitu vya ajabu, muda mwingine mpaka anaongea na wanaume mbele, yani hivyo, yani vitu vya ukakasi ukakasi, ili mradi tu ile niondoke eneo lile. Tushafikishana mpaka polisi, ustawi wa jamii, kote tumeenda kote kote, akienda anasema yeye tu, we mwenzako anasumbuka, huyu anasumbuliwa, mbona unamsumbua, inakuwaje? Lakini akirudi bado kipengele kile kile. Nikaja nikagundua huyu nikimng'ang'ania sana anaweza akafanya kitu kikawa tofauti. Na kipindi kile ilikuwa niko vibaya, niko vibaya kihali, niko vibaya kiakili, kwa sababu nilikuwa sijalikubali hili swala. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo najiona kama niko vizuri
Kitu gani alichokifanya kikakutoa kabisa, kikakuumiza, yani hiyo ndio ikawa hapa nitashindwa? Kitu gani ambacho mke wako alifanya kikubwa ambacho kilikuumiza zaidi ya vyote ambavyo alikuwa anakufanyia?
kwa huyu mwanamke, sio? Kilichoniumiza zaidi mpaka ikapelekea kwamba yeye niachane naye. Kwanza kuliko kuwa kunaelekea, alikuwa ananipoteza. Alikuwa ananipoteza.
Ukimaanisha?
Siku moja ilikuwa majira ya saa 10 na no, saa 3 usiku.
Nimezurura nishachoka, nikasema nikapumzike bila yeye kujua. Yeye mlango wake ule mlango aliufunga, ule mlango ukiusukuma una uwezo wa kupita kwenda ndani. Nimeingia ndani bila yeye kujua, nikarudisha ule mlango. Na maana ukikaa nje ule mlango unauona umefungwa. Kiza kishasamili ndani, umeme umekatika. Mimi nikaingia ndani, nikaenda nikajitupa kitandani kwa pembeni. Yeye kafika, alipofika pale akafungua, tumaini lake kabisa kwamba anajua kwamba mlango uko, yeye ndo alifungua mlango. Ina maana ndani hamna mtu zaidi ya yeye, akiwa na rafiki zake wawili. Nimekaa ndani, maneno yaliyokuwa yanaongelewa pale nje ndio nikaja nikagundua kabisa kwamba mimi hapa nikiendelea kukaa naende nachinjwa.
Alikuwa anasemaje?
Huyu binti kumbe alikuwa anahangaika kwenye masuala ya upande wa pili huko ya waganga. Sasa anamwambia mwenzake kwamba kwanza alikuwa anamtambia kwamba wewe sasa hivi hamna kitu, mumeo wenyewe haeleweki, sijui nini, mambo kibao anaongea pale. Kwa akasema huyu mimi namfukuza, huyu hawezi kukaa hapa, yule ana mwanaume sasa hivi, yule mwanamke wangu mimi ana mwanaume pembeni. Anasema mimi siwezi kukaa na huyu, ananizibia kwanza riziki, halafu pia anakaa na mzigo tu. Alafu siku ile hajaoga yale maji, kama angeoga sasa hivi ingekuwa tushamaliza kazi. Hapo hiyo siku ambayo kaniandalia maji mimi mwenyewe naikumbuka, mpaka maji nikayakataa.
Naam.
Mungu tu, Mungu bwana, Mungu kama anahitaji kitu chake hata ufanye nini, Mungu huwezi kufanya chochote.
Naam. Ninajua hii ilikuwa ni ngumu sana, lakini tumalize kwa hivi, tuimalize hivi. Kuanzia umepata matatizo mpaka sasa hivi umeanza kukubali. Najua ulikuwa na wakati mgumu, na leo unasema Mungu amekupigania. Ili ni nini kilikufanya ukubaliane na hali na kumwachia Mungu yote? Ni mtu alikushauri au ni wewe mwenyewe ulikaa ukawasiliana na Mungu wako ukapata amani ya moyo, au ilikuwaje? Kwa sababu si rahisi, mtu ulikuwa unaona kawaida afu kesho uone, unavurugwa ujue. Umepata wapi nguvu ya kusimama tena na kusema Mungu anaweza yote, alichonipangia basi mimi nakingojea?
Mapito yamenifundisha jinsi ya kumuelewa vizuri Mungu, kwa sababu ilifikia stage mimi nilipofikia hatua fulani macho yale ndio yanaelekea kupotea kabisa ile. Nilienda mkoani, mimi ni mtu wa Lindi, mtu wa Lindi. Nimeenda, lakini vitu nilivyokuwa nafanyiwa kule na familia, vile vitu hapana, vile vitu mimi mwenyewe vilikuwa vinanikwaza. Na nikasimama nikasema hapana, hivi mimi si nimezaliwa tangia nilivyoumbwa mpaka leo hii, nani alioperate mwili wangu? Nikapata nguvu, nikarudi mjini. Nimetoka mkoani kwa visa na vigingi, familia wanaambia bana, nenda nenda. Mpaka sasa familia huwezi amini, mwaka tangia 2020 hiyo nilipoenda, niliporudi mawasiliano hamna. Kwa hiyo wao waliposema nenda ndo nenda hiyo. Kwa hiyo nikasema hamna shida, mimi nimezaliwa, hata kama nikifa basi itafika siku yangu ndio ishafika, siwezi kuruka, nitarukaje? Lakini kwa hili penda mkabidhi Mungu, mkabidhi Mungu, nitapita naye. Sasa zile changamoto ndo zikapelekea kwamba nikajengeka kiimani, nikajengeka kiimani mpaka sasa hivi unakuta moyo, nafsi iko safi, mwili wenyewe unaruhusu.
Amen. Sasa hiki kipindi ni Wasafi Sunday Worship, na Wasafi Sunday Worship Tuko kwenye madhabahu ya hatma, ambapo hatma za watu wote umeona hapa zilibadilishwa. Kuna watu walikuja hapa ni wagonjwa, kuna watu walikuja kama wewe hawaoni, na Mungu akawaponya, wakapata uponyaji na sasa wanaona. Mungu ametenda mambo mengi. Nimeona watu wakitembea kwenye madhabahu hii, nimeona watu wakirudishiwa hatima zao, na mimi ninaamini tuna nabii mkuu ambaye ni Nabii Clear Malisa, ambaye Mungu anamtumia kwa namna tofauti katika kuponya maisha ya watu. Je, unaamini ya kwamba unaweza ukapata uponyaji wako permanently na ukapata kuona tena? Unaamini hilo? Nataka kujua jibu lako. Unaamini?
Kiimani niko vizuri.
Amen. Kwa ina maana uko tayari. I know prophet ataweza kufika muda mrefu, lakini tutamwomba. Sisi watoto wa hapa tunaelewa nguvu ya Mungu ambayo inafanyika hapa, si ndio? Si tunajua? Si tumeona viwete wanatembea hapa? Hili ni jambo gani kubwa mbele za Mungu? Is there anything that God cannot do? Is there any disease that God cannot heal? Amen. Kwa hiyo leo utaombewa na tunaamini kwa mkono wa Mungu basi utaweza kupokea uponyaji wako. Hata kama sio leo, lakini tunajua utapata uponyaji wako. Ni lazima, kwa sababu tumeona wengine wakitendewa na wewe utatendewa katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuinuke hapa kati tunamsubiria prophet.
Nisikie kelele nyingine ya Yesu hapo jamani.
Shangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Praise team, sing it.
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Nashangilia,
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
hey, nashangilia sababu,
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya
hey,